Sasa kumfanania Kristo kuna maanisha kitu gani? Kumfanania Kristo au kuwa Kristo mwingine kuna maanisha kuishi maisha yanayoakisi. Nirudie tena, ni kuishi maisha yanayoakisi tabia, mafundisho na mfano wa Yesu Kristo. Hii inajumuisha kuwa mtii kwa Mungu kwa sababu Yesu alikuwa mtii kwa Mungu. Na pili ni kuonyesha upendo. Tunaelewa wazi kwamba Yesu alikuwa au alionyesha upendo mwingi sana. Na pia kuwa na unyenyekevu, halafu kuwa na huruma, na mwisho ni kuwa mtu wa kutenda kwa haki. Ndivyo Yesu alivyoishi. Kwa hiyo tunaposema kumfanania Kristo ni kuishi maisha yanayoakisi tabia ya Kristo, pia yanayoakisi mafundisho ya Kristo, na vilevile ni kuishi maisha yanayoakisi mfano wa Yesu Kristo. Hatuwezi tukawa moja kwa moja kama Kristo, lakini tunasema ni maisha yanayoakisi. Maana yake ni kwamba tunapaswa tuwe na jitihada za kiroho, na jitihada hizi zinaongozwa na Roho Mtakatifu, ambapo waumini kwa njia ya Roho Mtakatifu wanabadilishwa ndani na nje ili kufanana na mfano wa Kristo kwa matendo yao, maadili na mtazamo wa maisha. Sasa kwa mfano tukisoma Warumi 8:29 inazungumzia waumini kufanywa kufanana na Yesu Kristo. Inasema, kwa maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafanane na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18 inasisitiza kazi ya Roho Mtakatifu katika kubadilisha waumini kuwa mfano wa Kristo. Inasema, lakini sisi sote kwa uso usiofunikwa tukijitazama kama katika kioo utukufu wa Bwana, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa Bwana aliye Roho. Vilevile tukisoma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8 inahimiza waumini kuiga unyenyekevu na utii wa Kristo. Inasema, iweni na nia ile ile ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu hali ya Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa katika mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Na mwisho tutaangalia Wagalatia 5:22 mpaka 23 ambayo inaelezea matunda ya Roho ambayo huonyesha tabia ya Kristo ambayo waumini wanaitwa kuonyesha. Inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Sasa vyote hivyo vinatufanya sisi kumfanania Kristo au kuitwa Kristo wengine. Sasa basi, ili tuitwe Kristo mwingine, maanake matendo, tabia na jinsi tunavyoonekana, tunapaswa kuonekana kuwa ni Kristo wengine.
Mtu huwezi ukaitwa Kristo mwingine pale unapofanania na kitu kingine. Kwa mfano, mtu unafanania au mtu unakuwa na tabia za ulevi, manake tunakuona wewe kama mlevi. Au mtu huwezi ukamfanania Kristo na una tabia za kihuni. Mtu aweza akawa mhuni, basi tukasema huyu amemfanania Kristo. Au mtu huwezi ukawa mwizi, basi tunakuita kwamba ni umemfanania Kristo. Kama mtu una maisha au matendo yasiyofanania hayo tuliyoyatamka, au mtu umekosa maadili au unakosa mtazamo wa Kristo katika maisha, basi hustahili kuitwa Mkristo mwingine. Kumbe basi sisi sote kama Wakristo tunaitwa tuishi maisha yanayoakisi tabia, mafundisho na mfano wa Yesu Kristo. Ndiyo maana ya kuwa Kristo mwingine.